Habari, karibu sana katika kipindi chetu cha afya kinachoongozwa nami mshauri wako wa afya Nasir Mansur Juma, na leo tutaongelea kuhusiana na madhara 20 ya upigaji punyeto, kujichua au masterbation. Punyeto ni kitendo cha kutomasa sehemu zako za siri ili kujisisimua kimapenzi, au unaweza kusema kuwa ni kitendo cha kujitafutia ashki binafsi na kujitosheleza kihisia, hasa kwa kuchochea viungo vya uzazi kwa lengo la kufika kilele cha kujamiana au kujisikia raha ya kingono. Kitendo hichi kimepewa majina mengi sana huko mtaani, ikiwemo kujichua, kupanda mnazi kwa mkono mmoja, kujichukulia hatua mikononi na majina mengineyo. Kitendo hichi hufanywa na watu wa jinsia zote mbili, yaani kike na kiume. Na wafanyaji wa kitendo hichi hufanya kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kujifurahisha na kutuliza akili, yaani kurefresh mind. Ukiachilia mbali faida, kitendo hichi kina madhara makubwa sana kwa watu wa jinsia zote mbili, yaani kike na kiume. Katika nakala hii tutaelezea madhara 20 anayoweza kuyapata mwanaume ambaye anajihusisha na upigaji punyeto. Kwanza kabisa, upigaji wa punyeto humwathiri mtu kimwili, yaani physical, pamoja na kiakili, yaani psychological. Baadhi ya madhara ya kimwili yanayosababishwa na upigaji wa punyeto kwa mwanaume ni kama yafuatayo. Madhara ya kwanza ni kuwahi kufika kileleni. Kwa kawaida, uume umejengeka kwa nafsi za hisia zinazoweza kuchukua hisia kali sana, hasa wakati wa msuguano au wakati wa tendo. Hivyo basi, kutokana na tabia ya kujichua mara kwa mara au kupiga masterbation, hupelekea kuathiri nafsi za fahamu zilizopo katika uume na kupelekea kuwa na msisimko mkubwa na kuwahi kufika kileleni pindi tu unapokutana na mwenzi wako. Madhara ya pili ni kupelekea uhanithi, yaani uume kushindwa kusimama uzuri. Kwa kawaida uume umejengeka kwa misuli maalum ishikiliayo uume pamoja na mishipa ya damu ambayo pia hutoa msaada mkubwa wa kuwezesha uume kuwa imara. Kutokana na kujichua mara kwa mara na kwa muda mrefu hupelekea uregevu wa mishipa hiyo na misuli hiyo ishikiliayo uume na kupelekea uhanithi, yaani uume kutosimama uzuri. Madhara ya tatu ni kupungua kwa wingi wa mbegu, yaani reduced sperm count. Kutokana na kujichua na kujifikisha kilele cha hisia mara kwa mara, hivyo hupelekea kupoteza mbegu nyingi na mwishowe hupelekea mwathirika kupatwa na tatizo la ugumba, yaani kutokutilisha ujauzito. Madhara mengine ni kumfanya mtu kuwa dhaifu, kwani inapoteza protini nyingi na madini ya calcium kwa wingi. Madhara mengine hupelekea matatizo ya neva neurology ndani ya mwili na kupelekea matatizo ya macho kutokuona uzuri. Madhara mengine ni kupelekea uume kuwa mdogo au uume kusinyaa na kuonekana kama mtoto mdogo. Madhara mengine hupelekea upungufu wa nguvu za kiume, yaani punyeto humfanya mwanaume kushindwa kufanya mapenzi kikamilifu au kushindwa kusimamisha vizuri uume. Madhara mengine hupelekea maumivu katika korodani na viungo vingine vya uzazi. Korodani ni kiwanda cha kuzalishia mbegu za uzazi kwa mwanaume. Hivyo basi, kujichua sana hupelekea athari katika korodani na viungo vingine vya siri, na mwishowe husababisha maumivu ya mara kwa mara katika viungo hivyo. Lakini pia punyeto husababisha maumivu ya kiuno na mgongo. Madhara mengine ni michubuko na vidonda sehemu za siri, lakini pia hupelekea uchovu wakati wote. Ukitoa mbali athari za punyeto kimwili, yaani physical, zipo athari nyingi sana za punyeto au kujichua kwa upande wa akili, yaani psychological. Baadhi ya athari hizo ni kama zifuatazo. Hupelekea ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, lakini pia hupoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Punyeto huchochea utazamaji wa picha za ngono. Punyeto husababisha mfadhaiko na msongo wa mawazo kwenye akili na roho. Huchochea mapenzi ya jinsia moja hasa mashuleni. Punyeto hupelekea mwathirika kupoteza kujiamini katika mahusiano ya kingono au tendo la ndoa kwa kuhisi kutowajibika vizuri, kushindwa kuiacha tabia hiyo hata kama una hamu ya kuiacha, lakini pia hupelekea kupoteza muda mwingi ukiwa faragha. Ikiwa wewe ama jamaa yako wameathirika na tatizo hili la kujichua ama upigaji punyeto, usisite kuomba msaada kwa kupiga nambari zifuatazo 0621 67 94 ili tukusaidie. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kufungua channel hii, bonyeza subscribe button iliyopo mbele ya video hii, ikisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili kupata nakala zetu nyingine. Na usisahau kulike, comment na kushare video hii ili kutoa msaada kwa wengine kujua madhara ya kitendo hichi cha punyeto. Karibuni sana.